Mada ya kwanza tunazungumzia ni kuhusu kura za maoni zilizopigwa hivi karibuni huko Zanzibar. Ni zipi hizi?
Serikali ya mseto Zanzibar.
Yes, ni kuhusu serikali ya mseto Zanzibar. Asilimia 66.4 ya Wazanzibari kwenye visiwa hivi viwili wamekubali kuwa na serikali ya mseto. Na serikali ya mseto ni nini hasa? Kama tulifahamu, tuliongelee na tulijue kama Tanzania.
Kuna CUF, CCM na hivi vyama vingine. Sasa vile vyama vyote wakiungana pale ndio wanaunda serikali ya mseto.
Nimewahi kusikia serikali ya mseto, lakini mchangano wake zaidi sielewi kwa kweli.
Mimi nahisi labda mabadiliko ya uongozi.
Sawa.
Unahisi
Labda mmoja anaongoza kipindi fulani, mwingine anaongoza kipindi fulani.
Kwa awamu. Kwa hiyo katika miaka 5 labda miaka 2 huyu, miaka 2
Kwa chama kimoja au vyama tofauti?
Kwa chama kimoja.
Naona kama serikali ya mseto ni nani, ni kama mchanganyiko wa nani wa Hapana, wa vyama.
wanawake na wanaume.
Yaani kwa mfano kama rais CCM,
makamu wa rais,
unakuta makamu wa rais Chadema, unakuta mawaziri ni labda mawaziri mchanganyiko CCM, CUF ni
haswa. Umeelezea vizuri sana. Serikali ya mseto au harakati au kura iliyopigwa ni Wazanzibari waliamua wakasema tujiulize, je, uchaguzi huu unaokuja akishinda chama hichi washirikiane na chama cha pili baada ya hiyo kuna mshinda huyo wa pili, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kama atashinda wa kwanza mgombea atakuwa rais, wale walifuata katika kura nyingi anakuwa msaidizi makamu wa rais, alafu msaidizi wengine anatolewa. Kwa hiyo wanakubaliana kwamba ile serikali itaundwa na hivi vyama kwa pamoja, tuongoze kwa pamoja, kwamba hata kama ni vyama upinzani tukipata tunagawana kuongoza hii nchi.
pamoja,
Ni nzuri?
Hapana, sio nzuri. Kwa sababu moja au nyingine, pale kutakuwa kuna tofauti tofauti kidogo. Kwanza toka mwanzo hamna maelewano. Ushaona?
Kwa mfumo wa vyama vingi, nimeona ni vizuri tu kwa huu mwongozo kwamba kila chama kitoe maamuzi yake, na wakiwa wamekubaliana basi inaleta amani kwanza kwa upande fulani.
Uongozi ambao utakaokuwa unaongoza utakuwa ni mchanganyiko, kwa hivyo wote watakuwa wanatendeana haki.
Mfumo wa vyama vingi katika hali ya kawaida kwa Zanzibar unaonekana kukwama. Mfumo wa vyama vingi unategemewa kwamba mnaingia katika ushindani ambao kila mmoja ameridhika na zile taratibu na sheria zinazoongoza ushindani ule, na yule ambaye anashinda anaongoza serikali, na kile chama ambacho hakikubahatika kinakuwa upinzani, kikiwa kinafanya kazi ya kukosoa serikali na kuonesha sera mbadala. Lakini katika mazingira ya miaka takriban 15 sasa tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi Zanzibar mwaka 95, hilo limeshindikana. Kumekuwa na malalamiko mengi, kumekuwa na rafu nyingi, imejenga hali ya kutokuaminiana miongoni mwa Wazanzibari na vyama vya siasa. Kwa hivyo badala ya yale madhumuni ya vyama vingi kwamba kuwapata watu washindanishe hoja na sera ili baadaye upate utumishi wa dhati uliotukuka kwa wananchi, hilo limekosekana. Badala yake nguvu kubwa kabisa imepotea katika kulumbana, katika kupambana na hata watu kupoteza kazi kwa sababu ya misingi ya kisiasa, wengine hata wamepoteza maisha. Kwa hivyo imeonekana kuna haja kwanza sasa ya kuwa na kipindi cha mpito ambapo unavifanya vyama vishirikiana katika kuonyesha serikali, na tofautishana kidogo na mmetumia neno serikali ya mseto, ni serikali ya umoja wa kitaifa. Sababu serikali ya mseto ni kama ile ambayo imeundwa Uingereza karibuni, kwamba kuna chama kimoja hakitimizi chenyewe idadi ya kutosheleza kuna serikali peke yake, kwa hivyo hakina majority, hakina wingi wa viti, inabidi kipate mshirika wake kiunde serikali pamoja. Serikali ya umoja wa kitaifa, hata ukiwa na chama ambacho chenyewe kinajitosheleza, bado kitakuwa kinalazimika kuna serikali ni chama kingine ili kupata sehemu zote za jamii ziwakilishwe ipasavyo.
Hii ni moja ya mchakato wa uongozi bora na principle ya demokrasia.
Watu wameshuka, watu wamepanda, na mada inaendelea kwenye daladala. Je, mnadhani serikali ya umoja wa kitaifa itafanikiwa kufanya kazi vizuri Zanzibar?
Kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi nadhani itasaidia kwa sababu ukiangalia katika siasa ya kule ilikuwa katika, yani tuseme kwamba ilikuwa katika hali mbaya sana ya mchafuko, yani kutokuelewana. Sasa wakiingia katika serikali moja, nadhani watafanya kazi pamoja.
Kweli tuweke sasa kwenye serikali moja, itawezekana kimaisha, kikazi, kiutendaji kweli?
Mimi naona kiutendaji haitawezekana.
Kwa nini?
Sababu kila chama kina sera zake.
Usiasa huo unakuja wakati wa uchaguzi pale.
Lakini watu wakishaingia kwenye vyama hivi, ukishaingia kazini, kama wamekuwa kwenye group moja kufanya kazi sekta moja, watu wanapendana tu, watu wanafanya kazi.
Upinzani utaendelea kuwepo.
Hapana, katika kazi kule upinzani huwa haupo. Watu wanakuja upinzani wakija kwenye vyama kuchaguliwa.
Aha, safi sana. Kwa hiyo vyama vya upinzani kuja kunyoshea kidole kama serikali inakosea vitakuwa vipi? Sababu wamemezwa. Kwa hiyo watakuwa na enjoy tu. Hamna mtu wa kunyoshea kidole. Wamekuwa wameungana, hamna. Na hiyo unaona wewe ni sawa? Kwamba wameungana sasa, wale ambao walikuwa wanatutetea vyama vya upinzani wameingia mle, wamepata serikali moja. Nani atakuja kuokoa wananchi kama wakikosea?
Lakini ujue ingekuwa hivyo, kwa mfano kama Kikwete panapochaguliwa chama tawala CCM, kama angefanya hivyo basi ubaguzi aanze mambo ya usiasa kule ndani, nchi haitaendelea. Sababu watakuwa sasa mnaangalia watu wa CCM tu, watu wa CCM.
Mimi siangali, mimi narudi kwenye utendaji wa kazi kwa kuleta maisha na mabadiliko kwa Tanzania.
Utendaji tunarudi.
Kweli hii is it practical? Kweli kihali halisi.
Mimi nasema kwanza pale mapema kabisa ulizungumzia swala la kwamba upinzani utakufa. Upinzani wa chama unaweza kwamba chama na chama ukaondoka, lakini bado katika nchi kuna vyombo vingi ambavyo vinafanya kazi ya kuibana serikali na kuikosoa. Kuna vyombo vya habari, kuna asasi za kiraia, kuna taasisi za kijamii, kuna viongozi wa kidini, na hawa wote wanafanya.
Lakini hivyo havina
Ngoja nimalize, nasema hawa wanafanya kazi vile vile.
sawa.
Kwa hivyo ni kweli kwamba inawezekana katika mfumo wa kibunge, na kwa sababu unazungumzia baraza la wawakilishi, ukawa huna chama rasmi cha upinzani, kwa sababu vile utakuwa umeshiriki katika serikali. Lakini kama nasema hili ni swala la mpito vile vile. Lakini bado nakumbuka hata katika mfumo wa chama kimoja walikuwa kwa wabunge ambao ni backbenchers, au wabunge ambao sio mawaziri, ambao walikuwa wanaibana serikali. Na katika mimi naamini hata katika mfumo tutakaokwenda nao serikali ya umoja wa kitaifa bado utakuwa na wajumbe wa baraza la wawakilishi la Zanzibar ambao watakuwa si sehemu ya mawaziri, ambao watafanya kazi ya kuwabana mawaziri kuhakikisha kwamba kunapatikana uwajibikaji na utendaji kazi. Halafu kuhusu swala la sera, nataka pia tufafanue hapa kidogo. Mnapokuwa mmeamua kuna serikali ya umoja wa kitaifa, mbali ya kwamba mtakuwa na katiba ambayo itakuwa taratibu za kawaida za utawala ambazo zinafanywa marekebisho, lakini pia vile vyama ambavyo vinaamua kushirikiana katika serikali vinakuwa na kitu Waingereza wanakiita minimum program, yani mnaweka chini ilani zenu za uchaguzi, halafu mnatafuta yale maeneo ambayo mnakubaliana na yale ambayo hamkubaliani, mnatafuta njia gani ya kuweza kushirikiana.
Ilani.
Yale mambo ambayo ni misimamo mikali kabisa ambayo hakuna upande mmoja kukubali kusamea au kuachia, na mnaweka upande. Ndivyo ilivyotokea hata Uingereza karibuni.